Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu watazamaji, leo nimekuja na faida moja, naomba muizingatie sana. Kweli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ma faratna fil kitabi min shay'in, hatukuacha katika Qur'ani kitu chochote. Leo tazameni ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatupa faida hii au ametupa faida hii kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud anasema wa an Ibn Mas'ud radhiallahu anhu an Rasul sallallahu qal, hadithi imepokewa na Ibn Mas'ud kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha falatat dabbatu ahadikum bi ardi falatin falyunadi ya ibadallah ihbisu ya ibadallah ihbisu ya ibadallah ihbisu fa inna Allaha azza wa jalla hadiran sayahbisuhu. Hadithi Bukhari Ibn Mas'ud anasema atakapotoroka mnyama wa mmoja wenu, mtu anachunga kwa mfano, akatoroka mnyama, kila alivyomfukuza hakumkuta, au anasafiri na mnyama, mnyama yule akaamua akimbie mbio, anatimua mabio kweli kweli, kiasi kwamba hawezi kwenda kumkamata kama vile ng'ombe. Basi Mtume Muhammad anatoa dawa hapa, anasema basi sema maneno haya, ya ibadallah ihbisu ihbisuha, enyi waja wa Mwenyezi Mungu mzuieni mnyama huyo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu mzuieni mnyama huyo. Maneno hayo utazungumza mara tatu. Anasema fa inna Allaha azza wa jalla hadhiran sayahbisuhu, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla yupo na atamzuia mnyama huyo. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yule mnyama atakamatwa na hao watu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni malaika, kama ni jambo gani. Kwa hadithi hii ya Mtume wa ma yantiqu anil hawa, basi hatamki kwa matamanio nafsi yake, ni kwamba mnyama huyo atazuiwa na wewe utamkuta. Kwa ndugu zangu, hii ndiyo faida ambayo leo nimeamua niwape kwamba kumbe Uislamu haukuacha jambo. Lakini vile vile anasema kwamba imepokewa katika hadithi nyingine kwa tamko jingine, lakini haswa hili tamko ambalo kwamba tumelizungumza ndiyo sahihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoa dawa hapa, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu fa inna lillahi ibadan, hakika Mwenyezi Mungu anao waja wake ambao nyinyi hamwaoni, watakuja kumzuia mnyama yule. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo kwa leo nimetaka nikupeni faida hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.